Alexander TV for professional update.
Yani ndio kundi ya kwanza kambini mimi kuona shooting. Wakisikia hey, follow follow, yani watoto wamejaa wengi. Yani sijawahi kuona hata kwenye Grand Music eti Nyago huyo hapa watoto wakajaa wengi, sijawahi kuona. Naona kama vile tunasemaga hili punga, hili punga ndio inapungua. Inaenda inapungua kabisa, kitu kama hicho yani. Unaona kama Grand Music ya kina Nyago. Muziki yao ya siku hizi yani inanikosha mimi mwenyewe. Inanikosha kabisa muziki, yani unakuta kipigwa sehemu lazima na utikisike.
Ya Kedi Nyama.
Okay, Mnyama, yani tuseme ukweli sijasikia muziki wao. Sijasikia muziki wao.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Kwa siku ya leo niko na brother fulani anakubalika hapa kwetu. Ni kijana mkali sana, ni mrefu mno duniani. Yani hapa kwetu Kempo nadhani hakuna kijana mrefu kama yeye. Na kwa siku ya leo tunafanikiwa kupiga naye mastori ili tuweze kufahamu mawili matatu kwa ajili yake. Aisee, anatokelezea kama vile bodyguard fulani, tutaweza kufahamu kwanza. Brother wacheki kwanza, waangalie mashabiki wa Alexander TV na watazamaji pia. Mnamwona anatokelezea kama bodyguard fulani. Tutafahamu mengi zaidi kwa ajili yake. Brother, mambo vipi?
Hapo.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Ya, hivi kwa majina unaitwa nani?
Unaweza ukaniita Steve Raso, majina yangu yote. Sasa hivi mtaani najulikana kwa jina la Zonzi. Zonzi.
Unatokelezea na jina la Zonzi. Okay. Ya, sawa brother, labda tuanzishe kwanza na kitu kimoja. Naona wewe ni mrefu mno duniani, yani hapa kwetu hivi kuna kijana kabisa ushai kukaa naye pamoja hivi na ukaona kabisa mko sawa sawa kiurefu?
Hamna, ila kuna watu nikiwaangalia nao wanakuja kufuata mkumbo wangu yani. Na kama vile nao wanataka kunifikia ila bado.
Ila bado.
Yep.
Hongera sana brother, unakula hatua kia Mungu.
Ni kawaida, ni kawaida kwa vitu kama hivi. Ni kawaida kabisa.
Ya, kwa maana tunaona Mwaga Sombe hapa, mimi nakula hatua kwa urefu, lakini kwa brother kabisa mimi ni mtoto mdogo, ni hatari sana. Hongera tena haki ya Mungu.
Nishaongereka.
Ya. Kwanza brother, kwa wasanii hapa kwetu, msanii gani unamkubali?
Anakubali wasanii wengi tu. Namkubali Ave Simba, Fighter, Follow, hata Nyago pia. Tuseme moda ishaenda ila naye nilikuwa namkubali yani.
Unakubali sana. Sasa kwa watatu labda kuna mmoja unaweza kumdiscuss changamoto zake ambazo zinakusumbua wewe, labda unaweza ukadiscuss kidogo.
Naweza kadiscuss kulingana na Ave Simba. Unajua Ave Simba ni msanii mzuri, anaimba vizuri kabisa. Ila sasa ni msanii ambaye anapelekwa na upepo, unaona? Inakuwa management. Akipata management nzuri anaenda. Akipata nyingine anaenda. Yani kazi yake unakuta ndo ina changamoto nyingi sana, yani kivile, yani ashaanza kunitoka akilini yani. Yani msanii ambaye hayupo na msimamo kabisa. Yani anapelekwa na kisulisuli, yani upepo kabisa. Hata sasa hivi na mimi nikiwa na minoti yangu nikimwambia Ave Simba vipi tufanye kazi, yani anafanya kabisa. Yani ni msanii asiyekuwa na msimamo. Na unajua kama sanaa, kitu cha sanaa yani inabidi kwanza uwe na msimamo wako mwenyewe. Ndio hivyo.
Poa, labda una chochote cha kuweza kumshauri kwanza Ave Simba?
Ave Simba mimi namshauri kwanza akae sehemu moja. Akae na management moja. Sio kupelekwa pelekwa tu, kupelekwa pelekwa, kupelekwa pelekwa, sio vizuri. Na inaonekana kazi yenyewe itaenda vibaya, hata kama ni msanii mkubwa, anajua kutunga, anajua kuimba, sauti yake nzuri, anapendwa na watu, lakini itafika siku moja watu wakasema hapa hakuna msanii hapa. Kitu kama hicho.
Ya, asante sana mtazamaji wa Alexander TV, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Tunazidi kupiga mastori na kijana anakubalika hapa kwetu, ni mrefu mno duniani na tutaweza kufahamu mengi zaidi. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ya, poa brother, kuna mchongo fulani tumeusikia, ni kama vile tetesi fulani hivi tumesikia kuwa ya pale Bana Ponga umesainiwa kuwa bodyguard wa Follow, kitu kama na hicho tunapenda kwa tufahamu brother. Unapigwa mpunga pale.
Inawezekana kitu kama hicho, inawezekana, ila kazi ni kazi tu, inawezekana yani. Unajua kila mtu waga anataka kuwa na hela. Unaona? Kazi kijitokeza nini mtu inabidi hivyo tu, kama anapokea hela nzuri lazima afanye kazi kama hiyo. Ndio kitu kama hicho yani.
Ni kama shilingi ngapi mnapatana?
Ni siri yangu mwenyewe.
Siri yako mwenyewe. Hongera sana Follow Bugatti, ni hatari sana na naona bodyguard anakubalika, ako fresh kabisa. Follow unajua kuona sana kabisa kama gisi ulivyomuona Ame Queen ya vile vile kabisa, hata bodyguard naona kabisa umejitahidi sana, ni hatua kubwa sana kwa sababu bodyguard kama huyu ni vizuri sana kufanya naye kazi, kwa sababu nafikiri mtu yoyote yule hata nani machawa wote wa hapa kwetu ya wakikutana bodyguard kama huyu bwana ni hatari sana kabisa. Ya sasa brother, ya kwa sasa hivi kushakuwa Grand Music mbili na sasa wewe kama kwa haraka haraka unaweza ukazungumzia nini kuhusiana na hatua kama na hiyo ya Grand Music kuwa mbili, ndugu yangu?
Kwanza ni usenge kwanza. Na cha pili, unajua wasanii wa kempu ni wasanii ambao kama nilivyoongea mbele hawana msimamo. Unaona? Tumeongelea kama Kedi Mnyama, unaona? Ni msanii ambaye hana msimamo. Iwaje jina moja ibebe kundi mbili? Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani kwanza. Unaona? Afu ni wasanii ambao wanaanza tuseme ni kufanya kempu ione wasanii wa kempu hawana maana. Unaona kitu kama hicho eh? Kitu kama yani sijakipenda, yani mimi mwenyewe sijakipenda kwa sababu ilianza kabla ya kundi zingine. Unaona? Kabla ya kundi zingine, unaona ni kundi ambayo ilianza kabla ya kundi zingine, afu ni kundi ambayo ilitumika sawa ikatrend, unaona kitu kama hicho. Sasa tena wewe ukatoka ukaenda kuunda Grand Music nyingine. Yani kitu ambacho hakina poa kwanza. Sijui yani Nyago anasemaje kuhusiana na kitu kama hicho, yani sijapenda mimi mwenyewe. Unaona, sijapenda kabisa. Na nilikuwa naomba kama maoni ile Grand Music ya pili wabadilishe jina. Waunde jina lao wenyewe. Kwa sababu mtu ukitaka kuunda kundi lazima natoka kwenye hii kundi naingia kwenye hii kundi, lazima tuwe na jina letu sisi wengine, sio tutumie jina la wengine ambao washajichukulia power, washavuma, washachukua jina kaenda kuchukua na wewe. Hapana, haki make sense, yani sio vizuri yani.
Sabraza, labda una chochote cha kuweza kushauria wasanii wa hapa kwetu kama vile neno la mwisho kwa mashabiki na mashabiki wako pia?
Mi na maneno mengi ya kuwashauri kitu kama hicho, unaona wasanii hapa kwetu. Msanii kama msanii, unaona management yako haiko sawa, achana na mziki, cha kwanza hicho. Unaona, kwa sababu unakuwa kama vile unatuharibia, sio moja yani, unaona unatuharibia ladha ya mziki. Unakuja huko umeshashiba kwenu, achana mimi niwe msanii nini kitu kama hicho. Waache vitu kama hivyo, unaona. Na hichi eti tumegawa kundi nini? Hakuna hicho. Umeona hii kundi hainifai. Unaona kitu kama hicho. Unda kundi yako na jina lingine. Kama hichi ya Grand Music mbili, sioni kama kitu kiko sawa. Unaona, yani mtu ana Grand Music, unakuta mtu anakuulizia Grand Music ipi? Sasa hapo itakuwa I make sense, sio kitu inanichanganya, sio kitu kizuri, unaona.
Imekuchanganya.
Sio wamoja tushazoea Grand Music ya kina Nyago na ni Paka, unaona kitu kama hicho. Yani ukija kuniambia kuna Grand Music nyingine, kwanza mimi mwenyewe nilishangaa, nilijua siku hizi tu kuta posti Grand Music mpya, watu wengi wengi pale wakina Kidi Mnyama, nikasema oh, hii ndio Grand Music nyingine, mbona ni ufala au tushaanza kufanyiziana? Unaona kitu kama hicho ndio kile kitu ambacho kilitokeaga True Music. Unaona True Music kuna kitu kilitokeaga pale kuhusiana na True Lion pale kwa chini chini, vitu vile yani vitu kama hivi, yani nawashauri wasanii waache vitu kama hivi.
Ya hivi kwanza Grand Music ya Kedinyama na Grand Music ya Wanyago ya hivi una ndoto inaweza kuingilia wanaponga kabisa kwa nguvu zao ambazo wanakuja nazo?
Inawezekana kwa sababu hatujui kipi kitatokea hapo mbele. Unaona kama Grand Music ya kina Nyago. Muziki yao ya siku hizi yani inanikosha mimi mwenyewe. Inanikosha kabisa muziki, yani unakuta kipigwa sehemu lazima na utikisike.
Ya Kedinyama.
Kedi Mnyama yani tuseme ukweli sijasikia muziki wao. Sijasikia muziki wao. Si ndio maana nimekwambia ni kitu ambacho kinaweza kikatokea hapo mbele, ila sifikiri kitu kama hicho, unaona? Kwa sababu nikiongelea management, naona kama bana ponga management yao iko fiti. Nikiongelea Grand Music ndio hivyo hivyo, management yao iko fiti, unaona? Yani hapo ni Ni pande hizo.
Upande hizo?
Yani
Upande yani upande Kuanzia upande wa Grand Music ya wakina Nyago, Grand Music ya wakina Kedinyama, management iko fit yani.
Yaani hapa mimi naongelea Grand Music ya kina Nyago. Unaona management yao iko fiti. Unaona kitu kama hicho eh. Unaona. Yaani hapo unaona kama vile ni kitu anaweza kuja kupita, inawezekana kwa sababu ni kitu ambacho kitakuja hapo hapo nyuma na hapo mbele, yani kitu kama hicho yani. Kwa sababu bana punga nao unaona kama kidogo ni watu ambao wameshakaa kimya kwa muda mrefu yani. Tangia mziki wa sijui mziki gani ule nimesahau, yani kitu kama hicho. Lakini sasa hivi naona Grand Music ya kina Nyago inaendelea kutoa ngoma kabisa. Naona kama vile True Music, kama vile gisi True Music ilivyokuja mbele. Unaona True Music ilivyokuja mbele. Ilikuwa fanya shooting, yani watoto wanajaa wengi kabisa, wengi wengi, lakini sio kama sasa hivi. Sasa hivi naona kama vile yani ile nani inaenda inapunguka punguka kabisa, inaenda inapunguka punguka, kitu kama hicho. Yani ndio kundi ya kwanza kambini mimi kuona shooting. Wakisikia hey, follow follow, yani watoto wamejaa wengi. Yani sijawahi kuona hata kwenye Grand Music eti Nyago huyo hapa watoto wakajaa wengi, sijawahi kuona. Naona kama vile tunasemaga heli punga, heli punga inaenda inapungua. Inaenda inapungua kabisa, kitu kama hicho yani.
Ya, asante sana mtazamaji wa Alexander TV, tumepiga mwingi na kijana hapa anakubalika hapa kwetu, ni kijana mkali sana, ni mrefu sana kama gisi mnavyomuona, ni hatari sana. Ya, sina la ziada, mimi kwa majina yetu MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Picheni. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.